Warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba JUMALOKOLE ameweza kufurahia penzi la Harmonize pamoja na Kajala waliweza kurudiana na walirudiana pale ambapo kwenye birthday ya mjukuu wake Kajala. Huyu nazungumzia Amara, Princess Amara. Lakini JUMALOKOLE ni mmoja ya watu ambao kidogo alikuwa anachanganya watu, ambapo alisema kwamba hamna kitu kama hicho, kwamba haiwezekani Kajala akarudiana na Harmonize. Alisema hivyo kwa sababu kuna vitu ambavyo kwa anaviona kwa Harmonize vilikuwa sio favorite kwa Kajala, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kama makosa, anazungumzia yale makosa ambayo yalikuwa yametokea siku za nyuma. Na lakini kingine ni kwamba JUMALOKOLE ni mmoja ya watu ambao alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kabisa kwamba anawachanganya mafans, lakini ukweli inasemekana kwamba wawili hawa waliweza kurudiana muda mrefu sana. Na katika story ambazo nimeweza kuzipata ni kama walirudiana muda mrefu lakini inaonekana kabisa kwamba japo mambo yalikuwa bado hajawekwa bayana, kwa sababu inaonekana walikuwa wanaficha ficha, lakini sasa wanaendaje mjini ili mambo yaende vizuri. Tunaona JUMALOKOLE aliposti video kama mbili na kusema kwamba nipo hapa na kusaje, ambapo kuna video hiyo ikimuonyesha Harmonize akiwa na Kajala wakikumbatiana, na ni vitu ambavyo inaonekana kabisa kwamba ndo vitu vya JUMALOKOLE. Anapenda wawili hawa wakiwa katika mahusiano, lakini japo kwa mafans alikuwa anajaribu kukataa na kusema kwamba wawili hawa hawawezi kurudiana. Sasa maoni yalikuwa kama 4,000 ambapo tunaona JUMALOKOLE ameweza kushuhudia live wakipeana mabusu, lakini sasa wambea wanasema kwamba JUMALOKOLE ameweza kuaibika vibaya kwa sababu kwa namna moja ama nyingine, yani yeye kukataa kwamba Kajala hawezi kurudiana na Harmonize ilikuwa ni kitendo ambacho kiliweza kutafsiriwa kwamba alikuwa kama anachawi penzi hili. Sasa kwenye video ya pili ambayo imenifanya mpaka nikaandaa hii update, ambapo inamuonyesha Kajala akiwa anacheza akiwa anafurahi. Sasa akaandika JUMALOKOLE na kwenye page yake Instagram akisindikiza na maneno haya akisema, kifupi Afrika imefurahi, kazi ilikuwa ngumu sana, da nimelia kwa furaha sana jana, akisema kwamba alikuwa analia kwa furaha kwa yale ilikuwa inaendelea. Sasa kitu ambacho amekisema hapa JUMALOKOLE kwamba kuwarudisha hawa ilikuwa ni kazi ngumu, na Afrika, yani bara la Afrika imefurahi kuona Harmonize amerudiana na Kajala. Sio Tanzania tu, yani nchi zote za bara la Afrika. Maoni ya mashabiki ilikuwa kama ifuatavyo. Mmoja kaandika, Afrika kufurahi ni muhimu, Juma RK, yani Rajabu Kajala 2025, watumie hashtag hiyo jamani, kwamba watumie hashtag. Huyu ni Robbie Jones. Haya, mwingine anasema kwamba ndio timu Konde na timu Kajala tukutane hapa. Mmoja anasema ila Juma utafika mbinguni hoi taaban. Mwingine anasema kama ni mazingaombo vile, kumbe ndio kweli mwiko umerudi kwa mpishi. Mwingine akasema kiukweli na furaha hadi nimeamua nifunge tatu kavu kumshukuru Mungu. Akisema kwamba kinachoendelea baina ya Harmonize na Kajala imemfanya mpaka akaweza kufunga tatu kavu. Haya, mwingine akasema kwamba Juma umeibika, amesema natamani wawane wazee mtoto, yani navyopenda hii kapo kama Jux na mkewe. Huyu anasema kwamba anatamani waweze kuzaa mtoto. Kifupi Tanzania nzima imefurahi, hayo mengine tunawaachia wao. Mwingine ila Kajala ni mzuri. Mwingine sema kama Mange kaamua kumwachia Mungu, sisi kwa nini tupinge, tunawapenda bwana. Kwamba Mange Kimambi ameweza kumwachia Mungu, amemwachia Mungu na hakuna kinachoweza kuweza kuwazuia, au sio? Kuweza kufanya mpaka waweze kutokuwa pamoja. Mwingine hawa watu nimefurahi kuona pamoja hadi nimelia. Tuliofurahi kuona hii kapo ina furaha like hapa. Mwingine kwa kweli bora wamerudiana, naipenda hii kapo sana, wasije tu kuachana tena, wanatupa wakati mgumu kwamba.
Wanapoachana Kajala na Harmonize, mashabiki wapo katika wakati mgumu kwa sababu wanashindwa walishike lipi waache lipi. Msema Harmonize ni king'ang'a tu kama Zuchu, akisema ni king'ang'anizi, yani anaonekana yeye ndo anapenda sana ikapu iwepo. Mwingine sema Juma muogope Mungu, umelia saa ngapi? We ni mnafiki. Akisema kwamba alichokisema ni muongo. Hakuna kama kitu kama hicho kwamba alilia, amelia saa ngapi. Amesema ila Juma hata shetani anakaa pembeni na kupisha ufanye kazi yako. Mwingine sema Kajala anasumbuliwa na ufukara na njaa, anashindwa kuficha njaa, anakubali kusalilishwa na hama mtu anayetembea na mama na mtoto afu linarudi tena kwa mtu aliyemzalisha. Zalisha uone kama malaya hana aibu. Aya, mwingine akasema ila wewe na wewe Nchumai sasa hivi utulie, maana ushapuyanga ushagundua furaha yako ipo kwa binti wa Kisukuma mwana wa Masanja. Tulia baba, pisi hiyo ikija sema basi tutakukuta Gongo la Mboto dampo. Wewe ni watu hatujalala, sio kwa sababu ya Rugumi wala birthday, ni nyie tu wawili na tushakubaliana kuwa hii ndio kapu ya taifa, suni mtaitwa bungeni. Shenzi zenu muache kutusumbua na uache mambo ya bombo kla, maana Kajala ni full package, ila all she have yani kila kitu anacho. Yani ukizungumzia wanawake wenye package ni full package, kila anachokitaka Harmonize kiko kwa Kajala. Mwingine sema asante Juma, tumefurahi. Bora ukutane na mchawi, sio kwa unafiki wa Juma. Wewe baba utatumika hata kama kuni za kumchomea Mwamposa. Haya bwana, ni utani. Mwingine akasema katika vitu nimefurahi Kajala ni kusamehe Harmonize, nimefurahi sana. Yes. Mwingine sema mnafiki huyu wala hajafurahi chochote. Mwingine sema ukiona watu hawachani wewe ungana nao tu hata kama hawakuvutii. Nimefurahi hadi basi. Kigali Rwanda tumeona na furaha, tumemuka na furaha kwa kweli. Ala wengine mabaya ya Arabi kwamba Rwanda wana furaha. Umesema hii kapo ina kitu hakiwezekani itupe furaha. Kwa hiyo ukitazama kwa namna nyingine unaona kabisa kwamba mashabiki hawajamkanga sana Juma, bali wameweza kupiga tiki au kuweka vema kwa yale yanayoendelea. Lakini bado najaribu kufuatilia kwa ukaribu zaidi kuona kwamba je, kwenye birthday wamerudiana kweli ama ni kiki tu za mitandao ya kijamii, lakini kumbe bado hawajarudiana kwa sababu najaribu kutazama kwa namna nyingine kuona kama Harmonize pamoja na Kajala katika peji zao, lakini ikiangalia kwa upande wa Kajala bado hajamfollow Harmonize, lakini pia nitajaribu kufuatilia vizuri zaidi na zaidi. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.